Wewe kama mchezaji, kwa sababu mko kwenye industry moja, ukiona haya ambayo yanaendelea kuhusiana na Feisal, unawaza nini?
Yeah. Yeah. Ni kwamba kama mimi mchezaji na nikisimama kwa upande wake, ni kwamba ni moment ngumu ambayo anaipitia kwa sasa. Ukiangalia kazi yake mpira, na anategemea mpira kuendesha maisha yake na maisha ya familia yake. Kwa hiyo huu wakati ambao anaupitia, na imani ni wakati mgumu sana ambao unampa maswali mengi. Na kwa sasa kama navyoona hizo moment kwamba alikuwa anacheza kwenye timu ya mashabiki, na ni mashabiki ambao walikuwa wanampenda na walikuwa wanafurahishwa na kazi yake ambayo anaifanya. Lakini saizi kidogo kama kuna ule mpasuko ambapo mashabiki hao wao tena leo hii wanamuona yeye kama adui, wanamuona kama leo hii anajiona au leo hii anajisikia ama leo hii kama kakengeuka. Kwa hiyo ni moment mbaya ambayo mimi kama mchezaji mwenzie naona ndugu yangu anapitia wakati mgumu kwa sasa, kwa sababu ya kazi yake mpira, na mcheza mpira wote au mfanyakazi yote mara nyingi furaha yake ni akijiona yuko kazini. Kwa hiyo na sisi kazi yetu inakuhitaji uendelee kutumika, kuitumikia. Kwa hiyo unaposimama kuna mambo mengi yanakuwa yanasimama.
Okay.
Uwezo wako, ubora wako, na unakuwa unasimama. Kwa hiyo unaporejea uwanjani inakuwa itakuchukua time kurudi kwenye uwezo wako uliokuwa nao mwanzo. Na muda mwingine kama changamoto zinakuzidia inaweza tena usirudi kwenye kilele cha ubora ulichokuwa nacho, unaweza usirudi tena.
Okay.
Kwa sababu inategemea na time ambayo imekuweka nje, na kipindi uko nje hivyo vitu ambavyo vilikuwa negative kwako vilikuwa vina kuchukua kiakili kiasi gani, vinakuwa vinakuharibu kiasi gani. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukakuta kama vinamchukua vibaya, inaweza vikamtoa akaanza sasa anachukia kazi yake. Na hiyo nadhani kwenye akili kama ana wale watu ambao wanaweza kumsaidia kwenye psychology, nadhani ni wakati sahihi pia wa kuweza kumsaidia ili kisaikolojia isimtoe na ikamfanya akawa anachukia kazi yake, anachukia his moment.
Okay.
Akamfanya awe sasa anatamani kuwa tu mwenyewe, atamani kuongea na watu, atamani kukaa na watu. Na itakuwa ni moment mbaya zaidi ambayo inaweza ikamtoa kabisa, lakini ni moment ngumu na ni mbaya anayoipitia.
Okay.
Yeah.
Hizi kesi za wachezaji na mikataba zipo, zimekuwepo Tanzania. Na hata ukiangalia wachambuzi, ukiangalia ku TFF na nini, mambo ni yale yale kwamba afuate mkataba, kuna baadhi ya vitu ambavyo kufuata kwenye mkataba. Hiyo inakufanya wewe uwaze kufanya nini, ama ushauri wachezaji wenzako vitu gani hasa kwenye masuala ya mikataba?
Yeah. Jambo kubwa ambalo kama wachezaji tunapaswa kufanya, kwanza ni kuwa na wasimamizi sahihi na kuwa na watu ambao wanakuongoza walio sahihi. Nadhani hiyo ndio itakusaidia sana. Na kwenye maamuzi yoyote ambayo yatahusu maisha yako moja kwa moja, ni lazima uwe makini nayo sana. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba hii kazi yetu inahitajiwa umakini wa hali ya juu. Muda mwingine usipofanya maamuzi mazuri yanaweza kukuharibia maisha yako. Na ukifanya maamuzi mazuri maisha yako yanaweza kaendelea. Kwa hiyo kuna jambo lolote ambalo unaona ili jambo lina pande mbili, aidha kuniharibia maisha yangu ama kutengeneza maisha yangu, ni lazima uwe na umakini nalo kwenye maamuzi. Muda mwingine unaweza ukawa na watu ambao wanakuzunguka ukaamini ni watu sahihi, lakini pia wasiwe sahihi. Na kwa maana hiyo ni kwa maana hiyo gani? Kwamba tumeumbwa kufikiri, na kwenye kufikiri hatuko sawa. Muda mwingine mimi Millard naweza nikasema wewe ukawa meneja wangu, na nikawa mimi nakuamini wewe kwenye swala la mikataba, na mimi sijui chochote kuhusiana na mikataba, na especially mikataba yetu inaandikwa kwa lugha ya Kiingereza.
Yeah.
Kwa hiyo kama mimi nakuamini wewe kwenye mikataba, wakati mwingine pia wewe unaponiletea mimi jambo, Ni lazima hilo jambo pia mimi nilifikirie, nione kwa namna gani inaweza ikawa liko sawa. Na pia sio dhambi kwamba wewe Millard ndo mwanasheria wangu, ukawa umenishauri jambo, lakini nikatafuta mwanasheria mwingine kwa ajili ya kumuuliza ili kujua uhalali wa hili jambo. Sio dhambi.
Yeah.
Kwa sababu wewe pia Millard ni binadamu. Unaweza ukaliona jambo kwa namna hii na ukaliamini, na mimi ukaja kuniambia nikalipitisha, kumbe nawe binadamu ulikosea.
Yeah.
Kwa hiyo kama mimi, kwa sababu hilo jambo lako sina ujuzi nalo, na wewe ndo professional yako. Kwa hiyo kama hilo jambo nililosema, kama nilivyosema, kama litakuwa na pande mbili, aidha kuharibu ama kujenga, ni vyema pia ukatafuta hata mtu mwingine watatu ukamshirikisha, then uone limekaaje. Kwa hiyo kama issue ya ndugu yangu Feisal mpaka hapa ilikofikia, ina maana kuna sehemu ambao ilikuwa haiko sawa. Na kama kulikuwa kuna sehemu ambayo haiko sawa, muda mwingine ni vyema ingejulikana au angejua mwanzo, isingemletea hiyo, kwa sababu angekuwa anachagua kukaa kimya ama kuliendea. Kwa hiyo ukiliendea jambo ambalo hautofanikiwa, ndio mwisho wa siku unaweza kaleta tafulani, ukaleta changamoto zingine ambazo hazipaswi kufanya, kwa sababu kama nilivyosema, mashabiki hao walikuwa wanampenda, walikuwa wanamjali, wanamthamini kwa makubwa ambayo walikuwa wanafanya. Kwa hiyo hata kile ambacho kilichotokea mwanzo, walikuwa wanaamini kwamba alikuwa na haki ya kulidai. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nakaa naishi kwenye jamii hii. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa wengine mara nyingi nakutana nao kwa sababu ndo huko ndo nakoishi.
Yeah.
Kwa hiyo mwanzoni hata wale ambao nilikutana nao walikuwa wanasikitika kwa kile ambacho walikisikia. Kwanza kusikia tu ule mshahara ambao alikuwa analipwa, wengi wamesikitika sana kuona kwa kazi kubwa ambayo alikuwa anafanya, waliamini atakuwa anapata zaidi kuliko ile ambacho alikuwa anapata. Walisikitika sana. Lakini kwa namna ya yale malumbano yalivyokuwa naenda, mwisho siku hata wao wanaona sasa yale mapenzi walikuwa wanampenda na ile huruma ambayo walikuwa wanasikitika kwa kile anacholipa. Kisa baadaye malumbano yakawa makubwa, mwisho siku sasa wanaona kama kijana kama kakengeuka, kijana anajiona kakua mkubwa, lakini wanaamini kama klabu ndio imemfikisha pale, klabu ndio imefanya kila kitu mpaka yeye kufika pale. Kwa sasa hizo naona kama labda kawa mkubwa, lakini kwa sababu hakuja kuwa tu na njia nzuri ya kuweza kusolve haya mambo kabla hajafika hapa ambako yalifika.
Okay.
Kwa ni matumaini yangu kwamba ingetafutwa njia nzuri isingekuwa huku. Angekuwa anaendelea kufanya kazi yake, kama mambo mengine angeendelea kuwemo, au kama kile ambacho wao walikiamini kukifanya basi ingekuwa kimeshaisha na yeye angekuwa anaendelea na maisha yake mengine, kwa sababu hapa sasa kinachotokea yeye ndo anayeumia hasa kwenye kazi yake.
Okay.
Yeah.
Na maamuzi ambayo inaonekana aliyachukua ni kama kuna baadhi ya vitu ambavyo kwenye mkataba hakuvifikia, yani hakuvifata.
Yeah, yes. Yes.
Yes, na hiyo imesababisha hata ukisikiza wachambuzi wengi wanasema bana, wachezaji wazingatie sana mikataba wao wanasoma. Wewe kwako kwenye masuala ya mikataba, kwanza ukipata mkataba huwa una usign baada ya siku ngapi?
Kama mimi
Na process gani unazifanya kabla ya kusign?
Bado kwa kuwa mwanzi bado tuna makosa ambayo tunafanya.
Yeah.
Yeah. Yaani bado kuna makosa ambayo tunafanya, lakini pia makosa ambayo tunayafanya hasa yanaletwa na mifumo ya uendeshaji wa vilabu vyetu na mfumo wetu wa kinchi. Yaani mambo mengi ambayo hayako sawa moja kwa moja. Na ndio maana hayampi fursa mchezaji labda kusema awe na ile nguvu ya moja kwa moja ya kuwa labda na mkataba wake, labda aseme bana mimi nipende mkataba nikae nao wiki mbili kwanza ni usome kipengele kimoja baada ya kingine. Bado wachezaji wa Kitanzania bado hatujapata hiyo nguvu. Hatunayo hiyo nguvu. Ni nguvu ni kwamba kilichokuwepo saizi ni kwamba bana Millard sisi tunakutaka tukubaliane bana, mtanipa mimi mshahara 1000, sign fee 3000. Sawa, sawa. Tumekubaliana, haya mkataba huu hapo. Pale tu unaona na mkataba unapewa hata siku mbili unakaa nao. Yani ile time ya kukaa nao mkataba unapewa. Lakini Umakini wa kukaa na kusoma. Hapo mara nyingi hata ukipewa, mara nyingi unachukua kama umepewa gazeti unauweka tu hapo, umeangalia kipengele chako cha mshahara, umeangalia lifetime yako ya mkataba, umeangalia sign fee yako, zile zimeandikwa pale.
Yeah.
Basi hapo swala mengine huku mimi hayanihusu.
Yeah.
Kwa hiyo ndo mara nyingi tunakuwa tuna sign hivyo. Na hicho kitu ambacho inabidi ndo tuondokane nacho. Kwa sababu kama nilivyosema, na ni shida kwamba bado wachezaji wa Kitanzania tuko kwenye sayari ambayo kama sisi leo tuko 2023, wachezaji wa Kitanzania bado tuko kama 1700 huko. Kwa sababu leo kumwajiri mtu kuwa meneja ngumu. Unaweza kuambia wachezaji wa Kitanzania 90% hamna, hatuna Hatuna mameneja.
Hawana manager.
90% wachezaji wa Kitanzania hatuna wanasheria.
Okay. Kwa sababu gani?
Sababu bado tunaamini uwezo wa kuwa nao watu bado hatujafikia. Hatuna uwezo wa kuwalipa.
Okay.
Uwezo wa kuwalipa hatuna. Na ni akili tu. Ni bado tu kuna tu niseme su kaubinafsi ama niseme kuto kuheshimu kazi za wengine. Yaani su niseme vipi kwa lugha rahisi, lakini yani mtu anaamini leo mimi nakubaliana bana na Millard Ayo FC wanipe milioni 10. Kwenye milioni 10 hii mwanasheria nikimpelekea atataka 3%. Mwanasheria 3% atataka ya mkataba huu. Meneja wangu atataka 2% ya mkataba huu. Sasa mpira nacheza mimi, naumia mimi, jasho natoka mimi. Sasa mwanasheria nimpe 3% ya nini? Kwa kazi gani? Yani anisomee tule mkataba tu eti ananiambia bana sawa umekaa sawa saini. Siwezi kumpa hela hiyo ya bure. Lakini ndo pale ambako makosa mengi tunayafanya. Yaani tunaamini kwamba leo nikimpa mwanasheria hela kwa ajili ya kupitia mkataba wangu na kuniambia uko sawa upo sawa, ni kama nampa hela ya bure. Kwa sababu hana anachokifanya. Yaani dakika zake 15 tu nimpe mimi, nimpe 500,000. Haiwezekani.
Yeah.
Au eti manager, eti yeye manager yangu mimi nimeweza mkataba nimwagize aende akakutane na Millard Ayo FC wazungumze, mimi nitakiwa nilipweje. Akitoka pale tena akashamaliza nusu saa yake, anabana tumekubaliana kwenye ile hela yangu nimpe 2%. Dakika 10 nimpe bana hela hiyo bana, mimi si bana siwezi, bora niende mwenyewe. Kwa hiyo ile namna ambayo sisi tunaziendea hizi klabu tunaziendea kiloko. Kwa hiyo hata na wao namna ya kutuendea sisi wanatuendea hivyo hivyo. Kwa sababu kama nilivyosema, hamnaga bosi anataka kumlipa zaidi mfanyakazi wake. Mabosi wengi wanataka awe anaendesha kampuni kwa faida kubwa, lakini kwa matumizi madogo. Kwamba anataka faida mara nyingi faida iwe kubwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndo mpaka leo bado hata price zetu za wachezaji wa Kitanzania bado ziko mbali sana.
Okay, wewe una manager lakini?
Yes, na Yeah.
Una manager. Na mwanasheria wako pia unaye?
Yeah.
Okay.
Yeah.
So
kwa watu ambao wananisaidia kuna sheria nao. Yeah, na maana wewe manager na wewe mwanasheria.
Okay.
Yeah.
Okay. Na vitu vyao, wewe huwezi kufanya kitu mpaka washirikishe wao.
Yes.
Ah, okay.
Kwa kufanya kitu lazima niwashirikishe. Ambayo hichi ambacho nahisi hiki lazima nipate msaada wa kisheria. Hiki lazima. Kuna mengine ambayo tu inakuwa ya kawaida, unaweza tukazungumza na manager na akaisha, lakini ukishaenda kwenye sheria lazima mwanasheria ahusike. Lakini pia kwa na room nzuri pia na mara yani kama wale brother friend brothers ambao unakuta nao wako kwenye sheria nini, kwa hiyo inakuwa rahisi pia atakusaidia.
Ah, okay.
Yeah.
Na inasemekana wachezaji wengi sana huwa wanawekewa pesa mezani wasaini mikataba. Yani kama mkataba uko hapa afu umewekewa labda 20 hapo 30. Hiyo ni kweli?
Ilikuwepo zamani. Hiyo ilikuwa zamani, lakini saizi pia inaweza ikawa ipo, lakini kwa hivi vilabu vidogo. Yeah. Lakini kwa hivi vilabu vikubwa huko washatoka.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Na hiyo ndo zamani pia ilikuwa inakengeusha sana. Unazungumza mkataba unawekewa mezani pale.
Bana bwana.
Sasa muda mwingine fedha inashawishi.
Yeah.
Yeah.
Na hiyo hata zamani, hata ukikuta stories za zamani pia wako wengi ambao waliwekewa maburungutu hivyo mezani, akaambiwa 20, baadaye akaenda kuhesabu akakutana 8.
Noma sana.
Kumbe pale katikati kuna jelojelo nyingi sana.
Noma sana. Da. Bana. Haji alivyoondoka Simba ilikuwaje kwako? Haji Manara.
Kwangu. Yeah, Haji alivyoondoka Simba ilikuwa ni moment mbaya. Na moment mbaya kwa sababu alikuwa ni brother ambaye tulikuwa tunampenda. Na yeye alikuwa yuko social sana. Yuko kawaida sana na wachezaji. Ni mtu ambaye mara zote alikuwa anatamani kuona mnafanikiwa. Alikuwa anatamani kuona kile ambacho klabu inataka mnakifanya. Alikuwa anatamani kuona yani kuona jambo linakwama. Kwa hiyo alikuwa brother. Kwa hiyo ilivyofika time ya yeye kuondoka ilikuwa ni moment, sio moment nzuri kwa sababu ni mtu ambaye mmeishi naye vizuri, ni mtu ambaye mlikuwa mnaishi kwenye upendo tu mzuri. Na akiwa kwenye timu mkiwa naye, akija labda kambini, mmesafiri labda mko naye, ni watu ambao mkikaa mnazungumza lugha moja, mnaelewana. Kwa hiyo kuondoka kwake ilikuwa sio jambo zuri kwa sababu ni mtu ambaye mko mnaishi naye vizuri. Lakini lazima tuelewe kwenye hizi kazi kuna muda lazima ifike uweze kuondoka. Kama mimi nilikuwa sehemu nyingine, nimekuja Simba. Na yeye before, kabla ya kuwa kiongozi, alikuwa na maisha yake mengine tofauti na Simba. Alikuwa mshabiki tu wa kawaida, alikuwa mtu tuna mapenzi na Simba kawaida. Kwa hiyo baadaye akawa ameingia kwenye uongozi. Kwa hiyo na kutoka ni hivyo hivyo kawaida kwamba atakaa, atafika kipindi atatoka. Kwa hiyo yeah.
Okay, sawa. Maswali machache ya mwisho. Hivi siku huwa mkishinda inakuwaje vibe? Huwa mnamaliza na nini? Mnafanya party inakuwa? Yaani shangwe linakuwaje?
Ya, inategemea na aina ya mechi. Yeah, kama hivi labda mechi cheza na watani, mkishinda pale dressing room inakuwa shangwe inakuwa ni kubwa. Yes, mnakuwa mna furaha kwa sababu siku zote dabi ni dabi. Yani yule mwasimu wako ukimfunga raha ni kubwa. Na hiyo ndo kwa Tanzania sasa ndo hiyo mechi tu. Ndo hiyo mechi tu ambao ukishinda una feel unajisikia vizuri, unajisikia na furaha. Na mara nyingi kwa sababu hizo moment zinaishia pale pale tu dressing room. Baada ya pale kila mtu anaenda kukutana na familia yake.
Okay. Amwapigie simu labda wachezaji wa Yanga wala oh ya tupo, yani kwa patambo.
Okay. Amna. Kwa sijui wachezaji wengine, lakini mimi binafsi tu inakuwa tu kawaida. Sababu tunajua ni mechi, tunajua ni game, imechezwa, imeisha. Kwa hiyo lakini wachezaji wengine wapo ambao wanakutana club baada ya ile mechi, wanakaa pamoja, wanaenjoy, wanakunywa hivyo.
Okay. Na wewe kuna mchezaji gani wa Yanga ambaye mnataniana sana? Yaani waga mko karibu?
Mimi tu na watu wale na marafiki ambao nje ya uwanja sio kama huwa tunakutana tunapiga mastori, tunaongea, tuna nini, lakini ni watu ambao tukikutana tuko tuna bond nzuri. Kama saizi kuna Mudathiri yuko kule ambao nilikuwa naye Azam tangu timu ya vijana. Ya kuna Farid Musa ambaye nilikuwa naye tangu timu ya vijana Azam FC pale, yuko kule. Lakini kuna Mwamnyeto ambaye tumekuwa mara nyingi tunakutana timu ya taifa. Yeah, kwa hiyo ni watu ambao pia tunakaa tunazungumza, tunapiga story vizuri. Lakini hapa katikati tunakuta kuna wadogo zangu wakina Dickson, ambao kwa hapo wakina Msheli, wakina wengi wengi ambao wako ambao ni wadogo zangu, ambao tukikutana hivi brother tunapiga story fresh, timu ya taifa tukikutana tunacheka, tunaenjoy. Lakini ile stage ya mechi imeisha, kupiga na simu kwa nini kuja hapa.
au kuja home, Okay. Yeah. Wachezaji gani wakishika mpira hapa Tanzania, yani wanakufuata golini waga wanajua ehe hapa show show?
Yeah, ni kwamba unapokuwa kwenye mechi unapokutana na timu nzuri, kwamba mchezaji yoyote anapokuwa kwenye nafasi ya kufunga, lazima goalkeeper uwe makini, kwa sababu anapokuwa kwenye nafasi ya kufunga jambo lote linatokea.
Yeah, mchezaji yoyote haijalishi awe hodari au asiwe hodari. Kwa mchezaji yoyote anapokuwa kwenye nafasi ya kufunga, lazima goalkeeper uwe makini na lazima uwe hima muda wote kuwahimiza mabeki wako kuwa makini na mtu yoyote anakuwa kwenye eneo la hatari.
Okay, lakini kuna amna wale ambao labda unajua bana wamepangwa leo hawa noma.
Yeah, mtu yoyote ambao unahisi anakuwa na uwezo zaidi, lazima pia hata mabeki pia nao huwa wanaongeza umakini. Yaani mkicheza mechi ambao timu pinzani haina wachezaji hatari sana, kuna nafasi kubwa ya kuweza kuruhusu goli kuliko ukicheza mechi na timu ambayo ina wachezaji hatari. Kwa sababu mkicheza mechi na timu ambayo ina wachezaji hatari, obviously kila mtu anakuwa yuko makini. Anajua da yule hatari, yule inabidi nimkabe, yule inabidi nimkabe. Lakini mkicheza na timu ambayo haina wachezaji hatari, kila mtu anakuwa tu bana mimi bora kuliko yeye. Mimi bora kuliko yeye. Kwa hiyo unakuta muda mwingine inatokea mistake ambayo haikupaswa kutokea na mnaruhusu goli.
Okay. Sawa, umewahi kushinda tuzo ya kipa bora mara 6 mfululizo, lakini msimu ambao uliisha Djigui Diarra alichukua hiyo. Ulihisi umepoteza ufalme?
Hapana. Hapana. Kwa sababu hata baada ya tuzo yangu ya mwisho kuchukua, baada ya kuipata ile tuzo, jambo ambalo niliweza kulisema ni kwamba kwa sasa kuwa na ile ndoto ya kuwa goalkeeper bora wa ligi ya Tanzania nadhani haiko tena. Haiko tena. Kwa sababu hata leo hii imefika kipindi hata kwenye tuzo, unaenda kwenye tuzo, inatangazwa goalkeeper bora anatajwa Aishi Manula, hakuna mtu anayeshtuka tena. Yaani obvious kila mtu tu anajua goalkeeper bora Aishi Manula, goalkeeper bora Aishi. Kwa hiyo ilifika kipindi ambapo binafsi sasa malengo yangu yamekuwa makubwa sana, nimeweka kwenye mashindano ya kimataifa Champions League sana. Nimeweka huku. Na naona sasa kuna haja ya mimi kuziendea hizi tuzo. Japo sio kusema kwamba kwa sababu sifikiri tena tuzo ya goalkeeper bora kwenye ligi ya ndani kwamba ndo umakini wa mimi kuwa bora upungue au uondoke. Hapana, umakini utaendelea kuwa pale na jitihada za kuweza kuhakikisha napata clean sheet kadri ninavyoweza ili ziniwezeshe kuwa goalkeeper bora bado zinaendelea kuwepo. Lakini tofauti kwamba hii tuzo hainipi mimi nguvu ya kusema kwamba bana hii naitaka, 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 lazima niipate, kwa sababu tayari nishaipata mara 6. Kwa saizi natakiwa mimi niwe best goalkeeper au niwe mchezaji bora kwenye ligi yetu ya Afrika.
Okay. Mlizipokeaje zile milioni 5 5 za mama za goli Rais Samia alizoziahidi?
Yeah, nadhani hiyo ni miongoni mwa harakati za mama kuhakikisha anasapoti mpira wa miguu na kuhakikisha kwamba vilabu wa Tanzania vinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Maana pia ni moja ya sehemu kubwa muhimu ambayo tunaweza tukatangaza nchi yetu kama ilivyo leo kwa klabu yangu ya Simba. Tumevaa pale nembo ya Visit Tanzania. Kwa namna gani tunaitangaza nchi kupitia michezo Afrika na nje ya Afrika. Kwa hiyo hizo ni harakati nzuri ambazo mama anaendelea kuzifanya kwenye medani yetu ya soka, na hakika ni kitu kikubwa sana kwetu wana michezo kwa sababu inatuongezea nguvu. Yeah, inatuongeza nguvu kwa sababu kama sisi tunakuwa tuko uwanjani, unaona Mheshimiwa Rais wa nchi anatamani kuona vilabu vya Tanzania vinafika kule juu ambako wakina Mamelodi wapo, wakina Al Ahly wapo na vilabu vingine, anatamani naye kuona kule mnafika. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais anatamani kuona nyinyi kule mnafika, inawapa nguvu obvious. Automatically kuona tunapaswa, tuna jukumu kubwa, tuna deni kubwa kwa Watanzania na washabiki wa soka nchini.
Najua hiyo milioni 5 5 ilivyokuja na nini, ni timu nzima ina hamu ya kuzichukua hizo pesa.
Yes.
Lakini kuna mchezaji gani au kuna wachezaji gani ambao labda uwaga wanaonyesha wamepania au wanatania sana bwana milioni 5, yani ni shangwe la hivyo yani?
Uzuri tukishinda pale mechi na fedha pale zinakuwa tu pale pale. Kwa hiyo mpaka sasa ni moment tu za kawaida kwamba bana mechi imeisha, watu wameenda kuchukua fedha, basi zimegawiwa, basi kila mtu kachukua Kachukua kiasi chake, basi maisha yanaendelea.
Kumbe zile huwa mnapewa pale pale wachezaji wote?
Yes.
Uwanjani pale pale kabla mjaondoka.
Yeah, huwa zina uwezo wa kugawiwa pale pale, lakini mara nyingi meneja anazichukua. Kwa sababu pale kila mtu tu ushamaliza mechi kaoga, kila mtu anakuwa anafikiria kwenda nyumbani. Kwa hiyo meneja anazichukua, baada ya mkirejea mazoezini basi kila mtu anakuta hela yake.
Anapewa kati yake, bahasha yake.
Yes.
Top 5 ya wachezaji ambao wanakufurahisha kwenye ligi kuu Tanzania bara. Wanaweza wasio wa Simba wanaweza wakachanganya.
Yeah. Mimi binafsi na ningependa tu niseme nafurahishwa na baadhi ya mienendo wa magolikipa ambao wanakuja vizuri kwenye ligi yetu sasa, ambao baada ya miaka kadhaa mbele nadhani watakuwa magolikipa wazuri zaidi. Yes. Pia kwa majina wengine sija mark majina yao.
Okay.
Lakini tu naweza nikataja Virabu wakanijua. Kuna golikipa anacheza Prison. Yeah, anacheza Prison, ni golikipa kuna yeah, anacheza Prison, anakuwa na mwendelezo mzuri, anafanya vizuri mara zote ambazo nilipata kumuona. Ni golikipa ambaye anakuja vizuri sana. Kwa hiyo ni kikubwa tu aongeze juhudi, nadhani atafika mbali zaidi. Lakini pia kuna goalkeeper Mbeya City Mandanda. Yeah, goalkeeper ambaye pia naye anakuja vizuri. Japo saizi hapati nafasi za kucheza. Kwa kipindi cha nyuma ambaye alikuwa anacheza, alikuwa anakuja vizuri na anacheza vizuri. Lakini pia kuna goalkeeper yuko Dodoma. Yeah, yuko Dodoma. Anaitwa Shekhe. Yeah, yuko Dodoma pale. Naye kijana mdogo ambao naye pia anakuja vizuri sana. Yeah, lakini pia kuna goalkeeper yuko Mtibwa. Yeah, Razak yuko Mtibwa. Naye anakuja vizuri sana.
Okay.
Kuna goalkeeper yuko Azam FC. Yeah, kuna goalkeeper wawili pale wa Azam FC. Yeah. Kwa hiyo nao wanakuja vizuri. Lakini pia kuna hawa wenzangu na mimi ambao tuko wote kwenye national team. Kuna Msheli na Metacha Mnata ambao tayari wao walishajipambanua. Walishajipambanua kabisa, wako vizuri. Nadhani hawa tu nao kuendelea tu kushikilia pale ambako wako. Kwa hiyo kuna wimbi la magolikipa hawa wadogo wadogo wanakuja vizuri ambao wanafanya vizuri sana.
Okay. Au ukiachia mbali makipa, wachezaji wa kawaida?
Yeah, wachezaji wa kawaida wako wengi sana. Yeah, wako wengi sana ambao wanafanya vizuri.
Wachache wao ambao unawakumbuka?
Kwa hiyo kwenye ligi kuna Fili anafanya vizuri. Kuna Mayele anafanya vizuri. Feisali miongoni mwa wachezaji bora zaidi kwenye ligi yetu. Kuna Mzamiru Yasini. Kwa sasa hii ni hazina. Ni hazina kubwa kwenye nchi yetu kwa sasa kwenye viungo.
Yeah.
Mzamiru Yasini ambaye anafanya kazi kubwa sana. Kuna Mudathiri Haya. Moja ya kiungo ambao anafanya kazi kubwa sana. Kuna Bryson. Kuna Sospita.
Safi.
Hizi kabadili jina hilo Sospita Bajana.
Noma sana.
Naye anafanya kazi nzuri sana.
Okay.
Yeah, Prince Dube. Yeah. Yaani wako wengi ambao wanafanya vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa, ngoma gani za Bongo Flava unazipenda? Okay, najua zile kazi kwa nyingi sana, lakini hata tano tu. Tujue huyu jamaa anapenda mahadhi gani.
Oh, I see. Mimi ngoma ambazo nazozipenda, napenda ni ngoma nyingi sana. Maana hapa naweza nikazitaja. Afu nikitoka hapa baadaye kule kichwa kikaniuma. Nikasema basi kwa nini sijaitaja ile jamani, ile jimbo kali. Lakini kwa sasa kwa hizi nyimbo mpya zilizotoka hapa, katikati ni Diamond Platnumz ya zile mbili alizozitoa, Zuena na ile nini
Yatapita.
Yatapita. Yeah. Ngoma nzuri sana zozitoa, lakini kuna Sarafina kaimba na Jux.
Jux.
Tangu natoka nyumbani nasikiliza hiyo mpaka nafika hapa.
Ah, sio.
Yeah, yani mziki, yani nyimbo ambayo inanikosha sana na nairudia mpaka ikija kuchuja nadhani kidogo mbele, lakini sana naisikiliza sana. Yani nimependa miondoko yake, melody nini hivyo. Yeah. Kuna nyimbo ya Zuchu ambayo kaitoa hivi karibuni, pia nyimbo nzuri ambayo pia naisikiliza. Lakini kuna nyimbo ya King Kiba ambayo kaitoa nayo hivi karibuni, ile yake. Na kuna nyimbo kaitoa Jay Melody mpya hii. Yeah.
Okay.
Nzuri pia ambayo nazisikiliza. Tunaambia tano tu. Lakini pia kuna kigongo kikali hicho cha maana pia naye ningejilaumu sana nisingeitaja. Hiyo inabidi nimtaje mwenyewe maana
Billnass.
Billnass. Yeah.
Alofanya na Jay Melody.
Kamshirikisha ni Mtanzania au ni mgani yule?
Yupi? Kwake naona ni Pool ile ya mwisho ile amefanya na Jay Melody.
Katoa hapa. Hamna bana. Darasa.
Darasa.
Darasa. Na Ben.
Darasa na Ben wa Sauti Sol. Yeah, unyama kabisa.
Na Ben hatari sana.
Bien.
Yeah.
Safi. Bwana, okay. Kuna vitu ambavyo huvifanyi kwa sababu ya kujilinda, yani kwa sababu ya kazi yako. Kuna wengine wanasema mimi sitaki kula vyakula fulani.
Kwenye kula bana. Kwenye kula mimi nakula japo sili vitu vingi sana. Na sili vitu vingi sio kwa sababu labda kwa ajili nacheza mpira nini. Yaani sili tu vitu vingi kwa sababu tu sili.
Okay.
Mimi mwenyewe, yeah.
Kama vitu gani?
Kwa maisha yangu sijawahi kula pizza.
Okay.
Sijawahi kula pizza.
Haujawahi toka umezaliwa?
Na sijawahi kutamani. Japo nanunua, mnunuaji mzuri. Nanunua napelekea familia, lakini sijawahi kutamani kula pizza.
Du. Kwa sababu gani?
Sijawahi tu kutamani.
Ni testi, harufu ama nini?
Yaani sijawahi kutamani. Yaani vile tu vitu unavyoweka pale na ukata ile inavyo ile cheese ile inavyojiachia vile. Sijawahi kutamani. Pia baga.
Baga.
Sijawahi. Sijawahi kutamani. Sema kwenye baga, kitu ambacho kimenifanya ni sile baga ni ule tu mchanganyiko wa nyanya, sio vitunguu, sijui majani. Mimi sio mtu ambaye nikala tu yale majani yale yamekaa tu ni yale tu vile vile. Siwezi. Nyanya pia, nyanya mbichi siwezi kuila.
Oh, okay.
Siwezi kula. Kwa ule mchanganyiko ule na mayonnaise sio kitu napenda.
Okay.
Kwa yaani kuna vitu vingi hivyo. Yaani kuna vitu vingi ambavyo sivitumii ndio ambavyo vinanisaidia. Ambao wengine wanaona mchezaji hawezi kupaswa kuvila. Ikiwemo labda kunywa pombe, kuvutaji wa sigara, ni vitu ambavyo sivifanyi. Obvious tu. Sio kwa sababu labda kwa sababu ya mpira, ni vitu ambavyo situmii.
Okay. Sawa. Na unapenda kufanya biashara gani? Ukiachia mbali soka nini?
Kuja biashara
au ndoto zako, yani vitu ambavyo investments.
Yeah. Yani hiyo kidogo hiyo changamoto kwa sababu bado niko kwenye kujifunza. Yeah, bado niko kwenye kujifunza. Na kwa sasa naendelea kujitahidi kujifunza kwenye uwekezaji. Japo kwenye biashara binafsi ukiniambia biashara gani, moja kwa moja siwezi kusema kwa sababu naweza nikasema sijazaliwa kwenye biashara moja kwa moja. Maana kuna wale watu wengine kabisa yeye akikaa tu anawaza biashara, kufanya biashara, biashara, biashara.
Okay.
Lakini mimi ni mtu ambaye naweza nikafanya biashara lakini baada ya kufuatilia kitu, kuona income yake, kuona namna yake ya kuinvest, kuona nini yake, then nikishaona inaniridhisha ndo naamua kufanya.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sio mtu tu labda anasema, lakini ni vitu ambavyo navifanya, ni vitu ambavyo tayari nimesikia kitu na nakifuatilia. Nafuatilia, naona namna yake naenda vipi hivyo.
Okay.
Japo mwanzoni nilikuwa pia napenda kujenga.
Nilikuwa napenda kujenga, kama nikipata kujenga najenga nijenge sana, lakini nimefika stage ambayo nasema sio kama labda na manyumba hayo mengi, lakini nimefika stage nisema bana, ngoja ni stop kwanza kujenga, kwa sababu nikiona namna uingizaji wa fedha kwenye ujenzi sio sana kama ukifanya mambo mengine.
Ah, ulijenga nyumba za kupangisha?
Yeah.
Ah, okay. Ile lake inabidi usubiri kidogo.
Yeah, lakini pia nimeonelea kwa sisi pia hata hizi nyumba ambazo tunajaribu kujenga ni nyumba za kawaida sana ambazo kwa mimi binafsi kwa mcheza soka naona zitakuwa zina mchango mdogo nikiacha kucheza mpira.
Okay.
Yeah, kwa sababu leo una nyumba tatu ambapo umejenga Chamazi nyumba tatu ambayo hiyo nyumba nzima ukipangisha ni kama 250,000 kwa mwezi.
Okay.
Kwa ukiwa na nyumba tatu unazungumzia 750,000.
Haijafika hata milioni.
Haijafika hata milioni. Lakini ukiangalia kuna uwekezaji unaweza ukakuta umewekeza milioni 120 kuna nyumba hizo tatu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kama naacha mpira leo napata 750,000. Itaweza kunisaidia? Naona itanisaidia kwenye tu kunikongoja kimaisha.
Yeah.
Lakini kama kunisaidia kule ambako mimi nataka leo haiwezi kunisaidia. Kwa sababu na hata hiyo ukiangalia hiyo nyumba ambayo unaijenga leo baada ya miaka 20 itaanza kuvuja. Itaanza kufanya repair. Je, hiyo 750,000 itatosha kufanya hizo repair na mimi nile na watoto wasome? Kwa unakuta kwanza huko na ni stop.
Okay.
Angalia vitu ambavyo vinaweza vikawa endelevu na vikaanza kuniingizia hicho kipato hata kesho kwenye hii miaka yangu 15 ambayo kwenye ujumla niliocheza mpira nimesimama, basi najua kuna vitu ambavyo vinaweza vikanikeep kwenye maisha yangu ya kila siku.
Unajiona ukicheza mpira mpaka mwaka gani Mungu akijalia?
Mimi ni miongoni mwa mtu ambao naamini sana kwenye muda. Yes. Kwa nacheza nikishaona hapa time yangu imeshamalizika, nitakuwa tu mrahisi kunyosha mikono. Kwa sababu
Ambao unajiona kama ni miaka 10 kutoka sasa hivi?
Hapana, kwa sababu saizi na miaka 28. Sasa kusema miaka 10 unazungumzia miaka 38.
38.
Sasa 38 japo wapo wanaocheza na umri huo.
Yeah.
Sasa miaka 38 sio kitu ambacho na wish kucheza nikiwa na miaka 38. Sio kitu ambacho natarajia kwamba nicheze nikiwa na miaka 38. Japo siwezi kujua maisha ya mbele yatakuwaje, lakini kama yataenda kama mimi ninavyotaka, basi nitakuwa nacheza nikiwa na miaka hiyo, labda nikiwa Mkambalenja, timu yangu ya nyumbani Kilombero.
Ah, utarudi home.
Yeah.
Okay.
Yaani nacheza Mkambalenja, mambo yangu mengine naenda nacheza kwa sababu namuona mama yangu, nacheza kwa ajili na mwanangu yupo nani. Yaani kwa ajili ya kuenjoy. Unajua kuna umri ukifika ndiko ucheze kwa kuenjoy.
Okay.
Yeah.
Ambao ni umri gani sasa?
Yaani kwanza yani ukishafika miaka 33. 33, 34, lazima ukucheze kwa kuenjoy. Ukicheza kwa kutafuta hela, utagombana na watu. Kwa mpira wetu hapa.
Tutagombana na watu.
Ndio. Yaani kwa mpira wa Tanzania utagombana na watu. Huo mpira wa kina Ronaldo. Miaka 36 anaenda huko anachukua bado miela. Lakini kwa Tanzania ni mpira ambao utagombana na watu. Kwa hiyo ukishafika 33, 34, nataka ucheze mpira kwa kuenjoy. Sio tena mpira huu wa watu wanakuwa na mandoto makubwa, wanakuwa na mambo makubwa, wanataka wewe tena uwapeleke sehemu kubwa. Hiyo ni ngumu. Sasa leo hii labda Ronaldo angekuwa yuko Manchester United, alafu Manchester anataka Ronaldo awape ubingwa wa UEFA. Obviously inakuwa haiwezekani.
Okay.
Mtataka tu kwa sababu nataka ubingwa wa UEFA, lakini ni mzigo ambao mnampa Ronaldo ambao hawezi kuwapa.
Okay.
Kwa umri aliokuwa nao.
Sawa. So una miaka 28, ulioa ukiwa na miaka mingapi?
Yeah, mimi nilioa nilikuwa kama miaka 23.
Okay.
Yeah, miaka 23, 24.
Du.
Kwa sababu mwezi wa 9 ndo nafikisha 28.
Ah, Ilikuwaje?
yeah. Yeah, mie moment ya kuoa ilikuwa nyepesi sana afu ilikuwa nzuri sana.
Yeah.
Yeah. Ilikuwa nyepesi afu ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa kwa sababu nimeoa 2018. Januari tarehe 6. Tarehe 6 Januari 2018 ndo nilioa. Lakini kwanza Nilimuoa mwanamke ambaye nilibahatika naye kusoma primary. Kusoma naye primary huko Kilombero.
Okay.
Kwa tukasoma primary, sekondari. Sekondari yeye akawa kaenda sekondari ya Wakishua, mimi ndo nimebaki Nyata sekondari.
Ehe.
Yeah, kwa hiyo baada ya pale mambo mengi yakawa yanaendelea, mimi na movement zangu na yeye na maisha yake. Baadaye tukaja kukutana tena na kuwa karibu, yeye akiwa form 4 na mimi nikiwa form 4. Yeah, lakini moment ya mwanzo tulikutana rasmi kuonana, yeye akiwa form 3 na mimi nikiwa form 3. Yeah, tukaonana bana viza siku baada ya kupotezana kwa kipindi kirefu kidogo.
Yeah.
Yeah. Vipi fresh fresh, salama salama. Basi tukaendelea bana process zingine, mambo mengine akaenda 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 mpaka tukaja kuanzisha mahusiano rasmi 2013. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa hapo wakati mnaoana mmekaa miaka 5.
Yeah.
Ah, safi sana.
Yeah.
Mlikuwa mmepata watoto before?
Hapana.
Yeah.
Tulikuwa unaanzaje kwa hivyo? Kwa sababu ilikuwa yeye familia yao ni familia fulani hivi ya kuna misingi mizuri sana ya kifamilia.
Yeah.
Yeah, dini iko na mambo mengine mengi yameenda amenyoka nyoka sana.
Sawa.
Tofauti na mimi ambaye nilikuwa tunaishi tu maisha mengine tu ya kawaida sana.
Yeah.
Lakini wao kwa maisha yalikuwa yamenyoka nyoka sana kwenye dini, namna ya kuishi hivyo. Kwa hiyo ingekuwa ngumu kusema labda mnaweza mkafikiria kupata watoto kipindi hamjaoana. Kwa hiyo baada ya hapo ndio process ya kuoa zikaanza, na nilioa kwa sababu wakati wangu niliona umefika wa kuoa.
Okay.
Japo wengi waliona umri bado. Waliona bado mbona bado mapema sana nataka kuoa, lakini binafsi niliona umri ulifika, lakini pia nilikuwa nataka utulivu. Nilikuwa nataka utulivu kwa sababu tayari ilikuwa umaarufu tayari ulikuwa ushaanza kuingia.
Yeah.
Yeah, ilikuwa tayari umaarufu tayari ushaanza kuniingia. Na moment kubwa ambayo nilikuwa ukiachana na umaarufu na wakati kufika, lakini pia nilikuwa na waza kwamba natoka mazoezini kirudi nyumbani niko mwenyewe, kuna bidi tena ningenipike. Yeah, ama tena tu niko na wanangu, labda wanangu tena ndo wapike au waoshe vyombo au wafagie, watudeki. Kwa ukirudi tu ndo hivyo nakuta na wana. Kwa sasa nikaona maisha mpaka lini. Lakini pia nakuta na mama yuko kijijini na mdogo wangu yuko kijijini. Kwa hiyo ilikuwa muda mwingine hata ngumu hata mama kuja kunitembelea, anakuja kunitembelea nikiwa wapi, niko mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa pia ngumu. Kwa hiyo ilikuwa na sisi sijui niseme kama Wapogoro ama tu hata na jamii zingine kwamba unajua ni ngumu mamako mzazi kuja kukutembelea nyumbani ukiwa wewe mwenyewe.
Okay.
Ngumu. Yaani kwa sisi ni ngumu sana ukiwa tu mwenyewe hivi hujaoa, mamako kutoka kijijini afunga safari aje kukuona ni ngumu.
Yeah.
Au kama atakuja basi kuna ndugu mwingine afikie huko ndo wewe ukamuone huko kwa ndugu yako.
Okay.
Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni kitu ambacho binafsi niko naona kinaniumiza. Na kingine kama nilivyosema, na wadogo zangu na mdogo wangu na watoto wa kaka zangu, nao pia imefika kipindi nao walikuwa wanatamani kuja Dar es Salaam. Sasa wanakujaje Dar es Salaam ikiwa mimi nyumbani kwangu niko mwenyewe? Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira magumu. Kwa hiyo nilikuwa nikichanganya vitu vyote hivyo, niliona pia wakati umefika na umri tena pia nayo ulifika kwamba sasa nitaishi hivi bachelor, inabidi nipate mwenzangu basi tuweze kutengeneza familia. Yeah.
Sawa sawa. Basi bana, shukrani sana ndugu yangu. Kwa una watoto wangapi sasa hivi?
Na mtoto mmoja.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bana, shukrani sana mzee Aishi. Imekuwa unyama sana.
Asante sana.
Sana sana sana. Labda kama kuna kitu ambacho sijakuuliza na ungetamani Watanzania wajue, time yako unaweza ukasema.
Yeah, mimi nadhani tumemaliza kila kitu.
Tumemaliza.
Yeah, tumemaliza kila kitu, lakini kitu cha kuongezea
Taifa Stars, unadhani kinachotukwamisha pia kwenye Taifa Stars kutokufanya wonders ni nini sana sana?
Kikubwa mimi nachoweza kusema ili tuweze kufanya vizuri kwenye timu ya taifa. Mimi naamini kwenye timu ya taifa ni mchakato. Ni mchakato.
Na kama tunataka tufanye vizuri kwenye timu ya taifa, lazima tuwe na mchakato madhubuti. Na mchakato ambao hautokuwa wa wiki mbili, mwaka mmoja. Lazima tuwe na mchakato wa muda mrefu. Lakini tukiwa na hii michakato ya zimamoto, hatutoweza kufika kule ambako tunataka kufika, kule ambako tunatamani kufika, kwa sababu hata tukijaribu kuuliza au wenzetu walifikaje kule ambako wamefika, watakwambia walikuwa na mchakato wa muda mrefu, waliinvest kwa vijana wao, waliwekeza kwenye miundombinu ya kutoa vijana wao kuwapeleka nje kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo michakato hiyo ndo hatimaye imewafikisha hapa leo walipofika. Kwa sababu hata ukiangalia hawa Ghana, sijui Senegal, sijui Algeria, Tunisia, ukiangalia muda mwingine hata hao wachezaji ukitaka uwafuatilie profile zao moja mmoja, unakuta alizaliwa nje. Alizaliwa, mnakwambia bana, mimi nilizaliwa Ufaransa. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa Ufaransa, kakulia kule, akaamua aje kuchezea timu yake ya Senegal. Au mwingine kazaliwa Senegal, lakini akiwa na miaka 13 wazazi wake waliondoka wakaenda Brazil. Lakini kuna wengine ambao walienda na mchakato wa kitaifa, kwamba taifa fulani lilichukua vijana wake 50 likawapeleka taifa fulani kwa ajili ya kwenda kujifunza. Kwa ile cream wamepata wachezaji 7 ambao leo wanawasaidia kwenye timu yao. Ama nini mataifa mengine unakwambia zilianzishwa academy zenye nguvu kwenye nchi zao ambao waliweka mule vijana wakajifunza mpira.
Yeah.
Na hata ukiona wana clip tangu wakiwa na miaka 10, 7, namna maendeleo wanavyokuwa. Kwa hiyo maana kwenye ile cream labda wachezaji 300 wamepata 30. Sasa hawa 30 mtakuwa nao kwa kipindi fulani, labda miaka 10, miaka 5, tutakuwa na hiki kizazi cha miaka 10. Kwa hiyo hiki kizazi lazima kitafanya vizuri kwa sababu kimetengenezwa kwenye misingi mizuri. Kwa hiyo sisi leo kama mpango huu ambao tunauona leo, ambao TFF wanaendelea kufanya kupitia CAF, tunaona kuna kituo Kigamboni kimejengwa. Tunaona Tanga kumetengenezwa. Kwa hiyo sasa mipango hii sasa ndio inaenda sasa kutufikisha kwenye nchi ya ahadi ambayo kila Mtanzania anatamani kuona Tanzania ikifika huko. Kwa hiyo mipango hii leo wakiwekwa vijana kule, ambao wakatafutwa vijana wenye vipaji wakawekwa kule, bwana hawa vijana tutawatunza miaka 10, miaka 15. Kesho watakuwa vijana, tutapata vijana 20 bora ambao wataisaidia nchi hii.
Okay.
Lakini leo kila mzazi tunamwangalia Samatta. Tutaka kujifunza, tunaangalia mfano wa Samatta. Lakini Samatta ambaye kafika pale kwa jitihada zake na Mwenyezi Mungu ambaye kampa kile ambacho amempa. Lakini sio Samatta ambaye kaandaliwa kama wenzetu walivyowaandaa, ambapo wenzetu waliowaandaa wana wakina Samatta 20 kwenye timu zao. Lakini sisi yule ambaye Mwenyezi Mungu tukaamua kumpa kile kipawa na kumfikisha pale alikofika ndo tunaye mmoja. Kwa hiyo sasa tukipata wakina Samatta wale wachache na tukiwa na wakina Ronaldo ambao walitengenezwa, au tukiwa na wakina Messi waliotengenezwa Barcelona, maana mfano mzuri ni Messi ambaye katengenezwa Barcelona, kutoka La Coruña mpaka pale alikofika.
Yeah.
Ni mfano mzuri na ni bora kwamba tutakuwa na wakina Ronaldo na jitihada zao kutoka mtaani, nao wakafundishwa wakajua, lakini kuna hao wakina Samatta ambao walikuja tu kwa sababu waliumbwa na Mwenyezi Mungu kataka awe Samatta.
Yeah.
Kwa hiyo tukijaribu wote kwa combine ndio tutapata kizazi kilichokuwa bora.
Sawa sawa.
Lakini leo tutapata hawa akina Manula ambao walitoka Kilombero na kipaji chake kaonekana, tumemchukua tunaelewa. Tutapata akina Faridi waliotoka Arusha, waliotoka Kilimanjaro, akaja na Copa Coca-Cola akaonekana Azam FC akafika pale. Tutakutana akina Shwaboy ambao walikuwa Friends Ranger huko na akina Mzozo, wanahangaika nao, ndio tunataka tuwatumie leo, ambapo tayari hawa watu tumewakuta wamekuwa kwenye misingi tofauti tofauti.
Yeah.
Ila lakini tumekuta hapa sababu washafika pale. Kwa hiyo hii mipango mifupi ambayo tuna kama nchi ambayo itaiweka leo iwepo, sio kama isiwepo, iwepo kwa ajili sasa ya kukaribisha kile kizazi cha jitihada au malengo ambayo nchi na federation itaweka. Kwa leo lazima timu ya taifa iwepo. Lazima tucheze mechi za kimataifa. Lakini kama tunataka kuwa kama wale, kama tunataka tufike kama wenzetu tunaona wanafika, basi lazima tuwe na mipango mizuri na endelevu kwa ajili ya taifa letu.
Bwana Aishi, imekuwa poa sana mzee baba. Thank you so much for your time mzee baba. Unyama mwingi sana. Shukrani sana.
Asante sana bwana.
Karibu sana kwenye studio za Millard Ayo, Palm Village, Mikocheni, Clouds FM, the People's Station.